Kama ilivyoelezwa na wazungumzaji waliotangulia, tarehe 26 Aprili mwaka 1964 Jamhuri ya Tanganyika chini ya hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na nafurahi nimemwona kijana wake hapa ndani leo. Naomba usimame wakuone. Asante sana. Lakini pia Jamhuri ya Zanzibar chini ya hayati Sheikh Abeid Amani Karume ziliingia mkataba wa kuunganisha nchi hizi mbili huru kuwa nchi moja inayoitwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Muungano wa Tanganyika na Zanzibar ni tunu na urithi mkubwa wa taifa letu, na hivyo hatuna budi kuendelea kuulinda, kuuenzi pamoja na kuelimisha umma kuhusu siku hii muhimu katika historia ya taifa letu na umuhimu wake katika kuleta maendeleo ya kiuchumi, kijamii na kisiasa katika pande zote mbili za muungano. Ndugu washiriki, imekuwa ni utamaduni wetu kuadhimisha sherehe za muungano kitaifa kwa gwaride maalum na burudani katika uwanja mahususi, aidha hapa bara au kule visiwani. Lakini kwa mwaka huu, kutokana na tukio la hivi karibuni ambapo nchi yetu iliondokewa na mmoja wa mashujaa wake hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli, aliyekuwa kiongozi mkuu wa taifa letu, tuliamua kwamba badala ya sherehe tuadhimishe muungano wetu adhimu kwa kuwa na kongamano hili. Kwa heshima na taadhima, nawaomba tena wote tusimame kwa dakika moja tumkumbuke kiongozi wetu. Roho ya marehemu Dr. John Pombe Joseph Magufuli ipate rehema kwa Mungu na kupumzika kwa amani. Asanteni, mketi. Ndugu washiriki, kwa busara za mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, baada ya kufanya uamuzi kwamba mwaka huu tuadhimishe muungano wetu kwa kufanya kongamano, ameagiza kwamba fedha ambazo zilikuwa zitumike kwa ajili ya sherehe za muungano mwaka huu basi zitagawanywa kwenda pande zote mbili za muungano, na kila upande utaamua namna ya kutumia hizo fedha kwa shughuli za maendeleo. Tunamshukuru sana kiongozi wetu mkuu kwa maono hayo. Ndugu washiriki, mtakubaliana na mimi kuwa tangu kuasisiwa kwake muungano wetu umeendelea kuwa na mafanikio makubwa katika nyanja za kisiasa, kiuchumi na kijamii, na umeendelea kuwa kati ya vielelezo vikuu vya umoja, udugu na utaifa wetu kama Watanzania. Muungano huu ni wa watu, hivyo ni muungano unaoishi ili kutimiza matakwa na malengo ya wananchi wake. Ni kwa sababu hiyo basi, licha ya mafanikio mengi yaliyopatikana, zimekuwepo pia changamoto mbalimbali ambazo zimekuwa zikijitokeza kwa nyakati tofauti na kufanyiwa kazi kwa lengo la kuimarisha muungano. Napenda nisisitize kuwa changamoto hizo hazimaanishi kuwa muungano wetu sio imara au hauna manufaa kwa wananchi, la hasha. Jambo la kufurahisha ni kwamba serikali zetu zimekuwa zikibainisha changamoto hizo na kufanya jitihada za dhati kabisa kwa pamoja kuzipatia ufumbuzi kwa wakati na kwa manufaa ya pande zote mbili za muungano. Ninayo furaha kusema hapa kuwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa pamoja zimefanikiwa kutatua changamoto 15 zilizokuwa zinaukabili muungano wetu kati ya changamoto 25, na jitihada zinaendelea kufanyika ili kuzipatia ufumbuzi changamoto zilizobakia. Ndugu washiriki, kama tunavyofahamu, sehemu kubwa ya Watanzania walizaliwa baada ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar mwaka 64, na Mheshimiwa Jafo ni mmoja wa vijana waliozaliwa baada ya muungano. Na kwa sasa kwa kweli vijana wengi ndiyo kundi kubwa la jamii iliyopo hapa nchini kwetu, na ni kwa kutambua wingi huo ndiyo maana jitihada zinafanyika ili kukuza uelewa na ufahamu wa historia na matukio muhimu ya taifa letu kwa hilo kundi kubwa la jamii yetu. Kongamano hili la miaka 57 ya Muungano linafanyika mahususi kukuza uelewa na ufahamu wa jamii yetu kuhusu muungano, lakini pamoja na kuenzi mambo yote muhimu waliofanya waasisi wa taifa letu, ikiwemo kujenga uzalendo kupitia dhana ya muungano na kuyatambua mafanikio yote yaliyopatikana kutokana na muungano huu katika nyanja mbalimbali. Chini ya uongozi wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na awamu ya 8 ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, zimeweka suala la kuimarisha muungano kuwa ni moja ya vipaumbele vyake, na hivyo serikali zote mbili zitaendelea kushirikiana kwa pamoja kuhuisha na kudumisha muungano wetu. Mtatambua kwamba kuweka swala la muungano chini ya usimamizi wa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni uamuzi ulifanyika kwa makusudi kabisa kuhakikisha kwamba muungano wetu daima unakuwa unalindwa kama mboni ya jicho. Ndugu washiriki na Watanzania wenzangu, kabla ya kuhitimisha hotuba yangu, na kwa kuwa ni mara yangu ya kwanza kushiriki katika maadhimisho ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar nikiwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa kuwa ofisi yangu ndiyo inayoratibu masuala ya muungano, napenda tena nichukue fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuniamini kushika nafasi hii muhimu sana ya kuwatumikia Watanzania wote. Na naomba nimwahidi Mheshimiwa Rais na Watanzania wenzangu kuwa nitashirikiana kwa karibu na viongozi wa serikali zote mbili na wananchi wa pande zote mbili kuhakikisha kwamba muungano wetu unaendelea kuwa imara zaidi na zaidi na kuhakikisha changamoto zilizobaki zinapatiwa ufumbuzi. Nilishasema wale wabadhirifu wa mali za umma, hapana, mimi sio mpole. Sasa naongeza na lingine, watakaojaribu kuchezea muungano, basi hapo sitakuwa mpole.